Ulimwengu wa sasa hauhitaji habari zingine zaidi ya habari za Yesu, na hakuna habari zingine zenye kuleta matumaini zaidi ya habari za Yesu. Hakuna habari zingine zenye kuponya watu zaidi ya habari za Yesu. Hakuna habari yenye kutia joto watu waliorudi nyuma zaidi ya habari za Yesu. Hakuna habari nyingine yoyote ambayo inaweza kumrejesha aliyelala akaamka katika usingizi, yawezekana wa mauti, yawezekana wa dhambi, yawezekana wa kiroho, lakini akiamka amekuwa kiumbe kipya. Hakuna habari za namna hiyo zaidi ya habari za Yesu. Hakuna habari nyingine yoyote inayoweza kuamsha, kurudisha matumaini katika nyumba ambazo zimekosa furaha. Hakuna upendo, hakuna amani zaidi ni habari za Yesu. Wagonjwa wanahitaji habari za Yesu. Masikini wanahitaji habari za Yesu. Matajiri wanahitaji habari za Yesu. Hata watoto wanahitaji habari za Yesu. Wazee wanahitaji habari za Yesu. Hakuna habari njema zaidi ya habari za Yesu. Ni injili inayookoa, uweza wenye nguvu badilishao maisha ya mtu. Na katika habari hizo za Yesu leo hii tutakwenda kutizama kwenye ile sura ya Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya 17. Tutasoma lile fungu la kwanza mpaka lile fungu la 8. Mathayo sura ya 17 fungu lile la kwanza mpaka lile la 8, maandiko matakatifu yanasema hivi: Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Fungu la 4, Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Fungu la 5, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema. Ikasemaje wapendwa? Haleluya Bwana. Sauti ikatoka na kusema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Akasemaje? Somo la leo lina kichwa kinachosema msikieni yeye. Kichwa kinasemaje vile? Kichwa kinasemaje vile? Msikieni yeye. Na baada ya hapo fungu la 6 anasema, na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, akawaambiaje? Haleluya Bwana. Wala msifanye nini? Alafu fungu la 8 nalipenda sana, maana lina matumaini mengi, linamalizia na kusema wakainua macho yao wasione mtu ila nani wapendwa? Wasione mtu ila nani wapendwa? Nipe habari za Yesu. Haleluya Bwana. Tuombe. Baba, tufundishe tena katika ibada ya leo, maana tumeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Ninapenda sana habari za Yesu.
Hususan leo katika hii sura ya Mathayo 17. Hiyo sura ya Mathayo 17 ni ombi la Yesu katika ule mlima wa Getsemani. Ama unaweza ukasema Mizeituni, wakati mwingine tutaona kwa nini nakwambia hivyo. Yesu ambako alienda akafanya ombi na wanafunzi wake wangapi? Halo? Wanafunzi wake wangapi? Aliowapenda sana. Petro, Yakobo na nani? Na Yohana. Akawachukua akaenda nao. Akafika hapo mahali Getsemani, mahali ambapo pana historia kubwa sana Getsemani, mahali ambapo Yesu maombi yake mengi amefanya mahali hapo Getsemani, mahali ambapo Yesu wakati mwingine mahali hapo hapo Yesu alikuwa akishinda usiku kucha kwa ajili ya maombi peke yake, mahali ambapo pana historia kubwa sana tangu Agano la Kale, mahali ambapo makuhani katika Agano la Kale walikuwa wakipatumia mahali hapo kusimama na kutoa laana usiposhika amri 10 za Mungu, na baraka kama utashika amri 10 za Mungu, kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 11 lile fungu la 27 anatamka maneno hayo. Mahali ambapo inakadiriwa na kusema kwamba ndipo Musa alipotangaza amri 10 za Mungu. Mahali ambapo pia inasemekana ya kwamba palijulikana kama bonde la Shekemu wakati Yesu akiwepo kipindi hicho, na baadaye pakaja kujulikana kama bonde la Genesareti, mahali ambapo Yesu kabla hajaanza kazi yake aliingia akapanda mahali hapo. Hapo hapo palikuwa pia pana mlima Mizeituni ambako kuna miti mizeituni kama 6 kwenda 7 mahali hapo. Mahali ambapo Yesu alipopanda siku moja kabla ya kuanza kazi yake, alifanya maombi usiku kucha, na aliposhuka ndipo mahali akawachagua wanafunzi wake 12. Ndipo mahali ambapo alipomaliza kuwachagua wanafunzi wake 12 akawaweka mikono kwa ajili ya kazi ya utume. Na ndipo mahali ambapo akawapa jina la mitume. Bwana asifiwe. Na ndipo mahali hapo pia akaanza kuhubiri, na likatoka ubiri moja, wanasema ubiri la Yesu mlimani. Bwana asifiwe. Ndipo mahali hapo sasa ubiri la Yesu mlimani akalihubiri. Mathayo ameliandika kuanzia sura ya 5, ya 6 na ya 7. Yesu akalihubiri ubiri hilo, ni mahali hapo hapo aliposimama siku hii ambayo leo hii tunakwenda kuona kwenye sura ya 17. Ni mahali hapo hapo ambapo ndipo kwenye ubiri lake alipoanza la mlimani alijishusha heri nyingi sana. Ukienda sura ya 6 akazitoa ole nyingi kwa Mafarisayo. Mama White akapaita mahali hapo mlima wa baraka. Bwana asifiwe. Mahali hapo ambapo Yesu alitoa maneno ya pekee, kila aliyesikia sauti yake hakuchoka kuisikiliza tena. Bwana asifiwe. Kila alipotoa maneno yake hakuchoka kuyarudia kwa aliyesikiliza, alitamani kuyafuata, maana maneno yake yalikuwa na uponyaji ndani yake. Waliokuwa wamerudi nyuma walipoyasikia maneno yake walipata nguvu tena, walimtafuta akawapatia uponyaji. Mahali ambapo pana historia kubwa sana, ndipo hapo hapo Yesu aliomba sana hata machozi yake yakabadilika yakawa damu. Ndipo hapo hapo Yesu alikuja akakamatwa mahali hapo hapo. Ndipo hapo hapo Yesu akafanya muujiza wa pekee kwa kuweza kuponesha sikio la askari. Haleluya Bwana. Sikio la askari ambaye amedhamiria kuja kumkamata Yesu. Petro alipoona mambo haya, Yesu akamwambia Petro, vita yangu si ya damu na nyama, ni ya roho. Alipokuwa amekata sikio, Yesu akalichukua lile sikio akalirudisha tena sikioni, damu ikakata saa ile ile. Bwana asifiwe. Ndipo mahali hapo hapo pia ambapo Yuda alimpiga busu Yesu la kumsaliti. Na katika Biblia ninafahamu mabusu mawili tu aliyopigwa Yesu. Busu la kwanza alipigwa na Mariam Magdalena lililokuwa likiandaa mazishi ya Yesu. Bwana asifiwe. Na busu la pili ni la Yuda ambalo lilikuwa likimsaliti Yesu. Umempiga busu gani Yesu wewe? Umempiga busu gani Yesu? Maishani mwako unaliweka busu la namna gani Yesu ambalo analipokea? Je, ni la kumsaliti ama ni la kutangaza mauti yake watu wote wamuone yeye? Ndipo mahali hapo hapo na uone dhambi ilivyokuwa mbaya. Matukio yametendeka hapo siku ya mwisho. Hata ule mwizi angesema sasa nimeuona wokovu leo hii, niache kumkamata Yesu, lakini dhambi ilivyokuwa mbaya, mwizi akaenda tena kumkamata Yesu. Usiombe dhambi ikakung'ang'ania rafiki. Usiombe dhambi ikakung'ang'ania kama ruba. Usalama wake ni kwa Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Ndipo mahali hapo hapo ambapo leo hii tunapasoma katika sura ya Mathayo 17, Yesu alipogeuka sura, maana akawachukua wanafunzi wake watatu, naye akapanda mahali hapo Getsemani, akaanza kuomba. Na alipoomba akaomba, alipoomba akaomba, aliomba, aliomba, aliomba mpaka mbingu zikashtuka. Bwana asifiwe. Kama huyu mti mbichi aliomba kwa Mungu wake, habari gani wewe mti mkavu katika dunia ambayo shetani halali akitafuta akuangamize mimi na wewe? Mara ngapi tunaomba? Mara ngapi tumepata nafasi ya kusema leo nikamwombe Yesu? Sikiliza, hakuna aliye salama kwenye ulimwengu huu kama hakuna maombi hata dakika moja. Hakuna aliye salama katika ulimwengu huu kama utapuuzia habari ya maombi. Mama White mahali fulani anazungumza, anasema kila mmoja aliyekwenda kutenda dhambi ni huku nyuma ni kwamba aliacha hatua ya maombi. Yaani mtu aliyeingia kafika hatua ya kutenda dhambi, tukio limefika kabisa anatenda dhambi, nyuma aliacha taratibu kufanya maombi. Maombi ni silaha katika safari ya Mkristo. Yesu ameshiriki kwenye maombi mara kadha wa kadha. Yesu ameomba muda mwingi, wakati mwingine amekesha mpaka usiku. Kuwachagua wanafunzi wake tu alishiriki kwenye maombi. Kila somo lilokuwa kilianza alifanya maombi. Wewe kwa nini usifanye maombi? Mara ngapi unafanya maombi? Asubuhi unapoamka, mara ngapi umemshukuru Mungu? Kwenye kazi zako, mara ngapi umefanya maombi? Unaporudi jioni, ni mara ngapi umesema Yesu asante? Ni mara ngapi umeikusanya familia yako, watoto wako ambao leo hii ni siku yao, ukawafundisha habari ya maombi? Maana Zaburi amesema ya kwamba omba asubuhi, mchana na jioni. Bwana asifiwe. Hakuna aliye salama kama maombi tutayaweka pembeni. Yesu alikuwa mfano mzuri wa maombi. Kama Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, habari gani mimi na wewe rafiki yangu? Na ndio maana fungu hili ni habari ya maombi tu. Umeomba kiasi gani mpaka mbingu zikashtuka? Sikiliza, wapo watu walioomba kwenye Biblia mpaka mbingu zilishtuka. Unajua kuna maombi mengine unaomba mpaka Mungu anajivunia, anasema kuna mwanangu anaomba chini. Bwana asifiwe. Mnamkumbuka jinsi Danieli katika sura ile ya 10 alipokuwa anaomba, yaani ile siku anaomba tu mbingu zikasikia sala yake. Bwana asifiwe. Na malaika akatumwa siku ile ile kwenda kumpatia jibu. Na wakati anakwenda, Biblia inasema ya kwamba akazuiwa. Imetamka na mkuu wa Uajemi, lakini nataka nikwambie tu ya kwamba si mkuu wa Uajemi kama unavyodhani hivyo.
Kuna mahali ambapo shetani hatumi malaika zake, anakwenda yeye mwenyewe. Hello? Punga mkono kama tuko pamoja. Haleluya Bwana. Hapo mahali alikwenda shetani mwenyewe, hakutuma malaika zake. Maana Gabrieli ndiye aliyetumwa. Na mnaelewa Gabrieli ni nani? Na ndiye yule yule ambaye Gabrieli huyo alikuja kwa Elizabeth na Zekaria ili Yohana azaliwe. Ndio huyo Gabrieli aliyekwenda pia kwa Mariamu ili Yesu azaliwe. Ndio huyo pia Gabriel aliyekwenda kufungua jiwe wakati Yesu kwenye kaburi la Yesu, yeye akakanja akalisukuma jiwe like pebbles, kama vijua vidogo vidogo. Lakini aliposhuka mahali hapo akapambana na mkuu wa Uajemi, shetani mwenyewe, ndani ya siku 21. Lakini aliomba ni nani? Mtu wa Mungu nani? Bwana asifiwe kanisa. Hatuko salama kama hatuna maombi. Alafu vita zinapopambanwa, ndio maana nataka nikwambie hata hii vita inayopambana, we ni uwanja wa vita tu. Vita ni ya nani? Ya Yesu na nani? We ni uwanja wa vita wa mapambano tu. Gabriel akapambana na mkuu wa Uajemi siku 21 mpaka Mikael aliye sawa na nani? Na Mungu. Akashuka Mungu mwenyewe. Jina lake la kivita siku zozote akiwa vitani anaitwa Mikaeli. Akashuka kwenda kupambana na yule mkuu wa Uajemi, na akamwambia Gabriel, nenda kampatie njozi mtumishi wangu Danieli. Na alipofika kwa Danieli, Danieli akaambiwa tu ya kwamba sikiliza maneno haya. Danieli, wewe unayependwa na Mungu, Bwana asifiwe. Mara ngapi umeomba mpaka mbingu zikastuka kwa ajili ya ombi lako? Ni mara ngapi umefanya maombi yenye mguso mpaka mbingu zikasema kuna mwanangu mahali fulani anaomba, acha nimfuate sasa hivi. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Yesu yupo kwa ajili yako. Habari za Yesu anakusikia kila wakati, haijalishi katika hali gani. Anasema mwanangu, wewe amua kunifuata, piga magoti, njoo, nitakusikia. Yesu akaligusa lile ombi, akaliweka lile ombi, mbingu zikashtuka. Na mbingu ziliposhtuka, mwanga mkali ukatokea. Mahali pale pakawa patakatifu mno. Na palipobadilika wakatokea watu wawili, na nani wapendwa? Musa na nani? Bwana asifiwe. Musa na Elia wakatokea mahali hapo. Unajua Musa na Elia walipotokea, nikajiuliza maswali kadha wa kadha. Nikasema, Mungu, kwa nini usimtume malaika aje hapa kwa Yesu mpaka ukamtuma mwanadamu Musa na Elia? Nikaanza kufikiri na kuona ya kwamba kumbe yawezekana Mungu alimtuma Musa na Elia, maana hawa wana uzoefu na ubinadamu, maana hawa wanajua changamoto za kibinadamu. Malaika wajui tabu wanayopitia wanadamu, malaika wajui ubaya wa dhambi, wanaona tu matokeo ya kwamba ikoje, lakini hawa wanajua. Nikatazama na kuangalia, nikana kwamba namuona Elia anamwambia Yesu, ninaelewa kikombe unachokipitia, ninaelewa tabu unayokwenda kukipitia. Nataka nikwambie tu hivi ya kwamba utashinda, maana hata mimi nilishinda nilipokuwa hapa duniani. Nilikuwa naongoza watu wengi wenye viburi, wenye majivuno, wenye kila aina ya mambo ya mabaya, kujikweza na vitu vingine, lakini bado nilitiwa nguvu, nikaambiwa niwaongoze watu hawa. Na Musa akaandikiwa ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa mpole kama Musa. Bwana asifiwe. Nikana kwamba ninamuona na Elia anamwambia Yesu, tazama mimi nami nimepitia habari ya mambo haya, maana nilikuwa nikiongoza watu wako, maana niliingia nikatamka kauli nzito kwa mfalme, maana nikazuia mvua isinyeshe, maana nikaweka pambano kati ya mabali na Mungu wa kweli, na nikasimama imara, lakini nikashindwa kwa mwanamke tu Yezebeli, nikaogopa, nikakwenda kujificha, lakini bado nikatiwa nguvu. Ninakwambia Yesu, kikombe kilichoko mbele yako jipe moyo, utakishinda. Bwana asifiwe. Yesu anakutia moyo mchana wa leo. Haijalishi.
Ugumu unaopitia, anakwambia jipe moyo, hakika utashinda. Na anasema hivi ya kwamba hayo ni maneno ya Isaya. Isaya anatamka vizuri sana, wakatiana moyo kila mmoja na mwenzake, jipe moyo, hakika utafanya nini? Utashinda. Kwa hiyo walitumwa Musa na Eliya, wanaozoea binadamu, wanaojua mateso kwa binadamu, wanaojua changamoto na maumivu ya binadamu, wakaenda kwa nani? Kwa Yesu, wakamtia moyo. Na hata hivyo, ngoja niwaambie tu, niwape kitu kingine ambacho kitusaidie, sababu nyingine kwa nini watume Musa na Eliya. Unajua hata Mungu hii kazi ya Injili amewakabidhi wanawake na wanaume walio dhaifu kubeba ujumbe mzito. Paulo anatamka maneno haya, anasema ya kwamba ujumbe mzito umebebwa kwenye vyombo vya udongo, vitu vya thamani. Hawa wanadamu hawa ndio tunaopeleka Injili. Na ndio maana alitumwa nani? Musa na Eliya kama wanadamu. Yesu aliposema hapa duniani, enendeni ulimwenguni mote, hiyo kazi yake alipomaliza aliwakabidhi wanadamu. Na ukitaka kuamini muulizeni Paulo, atawaambia habari ya mambo haya. Maana Yesu alikuja moja kwa moja kutoka mbinguni kwa ajili ya Paulo. Na aliposhuka akamwambia Paulo, akamtokea kwa mwanga mkali. Paulo alipotokea na ule mwanga mkali, Paulo akiwa amedondoka chini, alafu Yesu anatamka, anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Alafu jina analomtajia ni jina alilopewa tangu utotoni, kuonesha kwamba Sauli, ninakufahamu tangu tumboni mwa mama yako. Sauli anashangaa, akiwa ameshangaa kwa namna hiyo, akashikwa na butwa, ikabidi aulize swali, ni nani wewe Bwana wangu ninayekuudhi? Maana ameuliza swali la kujibu swali, ila aliuliza swali akasema, ni nani wewe Bwana wangu ninayekuudhi? Alafu Yesu akajitambulisha. Huwa nashangaa sana mahali hapo, kwa nini Yesu ajitambulisha hivyo? Akamwambia, ni mimi Yesu wa wapi? Wa Nazareti, unayenifanya nini? Unayenitabisha. Kwa nini Yesu asijitambulishe? Ni mimi Mungu niliumba mbingu na nchi, ni mimi mfalme wa dunia. Kwa nini asijitambulishe yote haya? Ni mimi Yesu wa Nazareti, kule kushamba huko watu ambao hawana elimu, huko Nazareti ndio akotokea mimi. Yesu aliamua kujitambulisha hivyo ili Paulo aelewe ya kwamba yule aliyekuwepo hapa duniani mkamsulubisha alikuwa ni Mungu. Ndipo Paulo akafikiria ajenda hiyo, akawaza na kusema, ina maana yule alikuwa ni Mungu. Wakati akiwaza hivyo vyote hivyo, ndipo anakuja kuuliza swali, Bwana wangu nifanye nini sasa? Alafu Yesu anampa agizo, nenda kwa mtu anaitwa Anania, atakwambia ya kupasayo kufanya. Swali, kwa nini Yesu akumwambia yeye mwenyewe? Ina maana Yesu alikuwa hawezi kumwambia anayopaswa kufanya. Ambayo anachokwenda kukifanya ni habari ya Injili. Yesu alishakwisha kuimaliza alipokuwa hapa duniani, ameshakabidhi nani? Wanadamu. Alimwambia nenda kwa Anania, huyo ambaye unataka kumuua, huyo ana habari zangu. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema hivi ya kwamba hata katika maoni ya ulimwengu huu ni wanadamu kwa wanadamu ndio tunaotiana moyo. Uliyekuwa na imani nzito kwa wakati huu, anakuja mwingine mwenye imani iliyorudi nyuma. Wewe unapaswa kwenda kumtia moyo, mwambie kwamba rafiki yangu, kwenye hii vita jipe moyo, hakika tutashinda. Aliyerudi nyuma anapaswa mwanadamu mwingine ambaye wakati huo amenyanyuka imara, akamwambia huyu aliyerudi nyuma, ninajua matendo yako, jinsi nguvu zako, jinsi ulivyotenda kazi hii, huyu umeanguka tu ni kwa bahati mbaya, lakini sio kwamba Yesu hakupendi, anakupenda rafiki, rudi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ambayo Musa na Eliya walikuja kuifanya. Maana Yesu wakati huo ni mwanadamu 100%, anahitaji atiwe moyo, na waliokuja kumtia moyo ni Musa na Eliya. Na baada ya hapo, alipokuwa ametiwa moyo namna hiyo, mwanga mkali umetokea mahali pale, ndipo sauti ikatoka kutoka wapi? Mbinguni. Na sauti ikasikika, akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayefanya nini? Akasema pia, msikieni nini? Msikieni yeye. Alipoyaona hayo maneno, wakati huo Petro, Yakobo na Yohana wanashuhudia kila kitu kinachotokea, mpaka sauti nzito inayotokea, wakachanganyikiwa. Petro Akabidi amke, maana ni mwenye kielele huyu. Akaamka akasema, Yesu niruhusu tufanye vibanda vitatu mahali hapa, kimoja kiwe cha Elia na kimoja kiwe cha Musa na kimoja kiwe cha kwako Yesu. Na aliposema hayo maneno, unajua akajisahau na yeye akasahau na wenzake. Lugha nyingine ni kwamba Petro alikuwa ameridhika kabisa ya kwamba hata kama tutaona tutaliwa na mbu mahali hapa, hata kama tutateseka mahali hapa, hata kama tutafiri vibaya, lakini kwa utakatifu huu sisi inatosha tuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe. Hiyo tu kwao ilitosha. Mtu mmoja akasema ya kwamba mimi haijalishi hata nikienda mbinguni nikipewa kazi ya kudeki vyoo kwangu haitajalisha, ili mradi niko wapi? Haleluya Bwana. Ili mradi niko wapi? Mbinguni. Haijalishi hata kama nitadeki vyoo, ili mradi niko mbinguni, kwangu hapo ni mahali salama. Nataka nikwambie mchana wa leo, haijalishi uko kwenye uchungu mzito kiasi gani, haijalishi upo kwenye majonzi mazito kiasi gani, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, haijalishi umerudi nyuma kiasi gani, haijalishi ndugu amekutenga kiasi gani, haijalishi matumaini wewe kwako hakuna, lakini nataka nikwambie, kama uko miguuni pa Yesu, wewe uko mahali salama. Kama upo mikononi mwa Yesu, wewe upo kwenye chombo salama. Habari njema ni hii, tafuta habari za Yesu. Tafuta kuyaweka maisha yako kwa Yesu, utakuwa huru zaidi. Nikakumbuka kitu kimoja ambacho huwa nakipenda sana. Wakati tuko watoto wadogo, kuna mchezo tulikuwa tunaucheza, huwa naukumbuka sana. Unaweza ukawa una kidonda mahali fulani kwenye mwili wako, labda kwenye mguu au kwenye mkono. Alafu wakati kile kidonda kimekupata, afu nzi kwa kuwa kiko wazi, nzi wanakuja na kula kile kidonda. Sasa kila ukijaribu kuwa unaogopa, maana unaweza kujiumiza na hiyo kidonda chako. Kwa hiyo unaua kwa taratibu, lakini unamkosa nzi. Sasa unaweza ukapata hasira, baadaye ukatafuta njia nyingine ya kumuua yule nzi. Sasa tulikuwa tunatumia kastari fulani kwamba unachukua vidole vivi viwili, alafu unavipitisha namna hii taratibu mpaka baadaye unafika unamkamata nzi, alafu unamuua. Wangapi wamewahi kufanya huo mchezo? Bwana asifiwe. Najua mjanyosha mkono, ila naamini wengine mmewahi kuufanya. Mimi nimewahi kuufanya. Lakini nilipokuwa ninakuwa nikajiuliza maswali. Ina maana nzi alikuwa hakuoni? Nini ambacho kwa kinaenda mpaka unamkamata yule nzi? Kuna kitu yawezekana nzi alikuwa anakipata mahali hapo. Wakati mwingine anakuwa lazi hata bora afe, lakini kuna utamu alikuwa anapata mahali hapo. Nikwambie mchana wa leo, ni bora ufe lakini umekufa katika utamu wa Yesu. Bwana asifiwe. Yaani ni bora umeng'ang'ania mahali ambapo Yesu amekaa. Ng'ang'ania mahali hapo usitoke. Hata kama wanataka kukutesa, wanataka kukufanyia mabaya, lakini kwa sababu upo kwa Yesu usitoke mahali hapo. Bwana asifiwe. Wewe upo mahali salama. Punga mkono kama tuko pamoja. Haleluya Bwana. Unajua Yesu alipoyafanya hayo na Petro alipoyaona hayo, akasema nijengee kibanda. Wakati ukiwa katika hali hiyo, akiwaza mambo hayo, akitoa maneno hayo, Biblia yangu inasema akiwa katika kusema, ule mwanga ukakatika. Na mwanga ulipokatika, kwa sababu kulikuwa kuna nuru ya Mungu, kwa sababu mahali pale palikuwa ni patakatifu mno, wale nguvu zikawaishia, wakawa peke yao, wakawa wametulia chini. Wakati nguvu zimewaishia, walipotulia chini, Yesu akaja akawaambia yale maneno katika ile fungu lile fungu
La sita anasema, na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Maana walisikia yote, wakasikia na sauti, wakaona na mwanga, wakamwona Musa na Elia. Na walipoyasikia yote wakaogopa sana. Ndipo Yesu, Biblia yangu ikasema, akaja akawainua. Bwana asifiwe kanisa. Akaja akawainua, alafu akawaambia msifanye nini? Msiogope. Na walipomaliza mambo ya namna hiyo, wao ikaweje kwao? Lile fungu la 8 na la mwisho ambao nalipenda sana, anasema hivi, wakainua macho yao wasione mtu mwingine ila nani wapendwa? Hebu tutikieni kwa nguvu kama kweli tunamuona Yesu. Biblia yangu inasema hivi ya kwamba wakainua macho yao wasione mtu ila nani wapendwa? Mtizame Yesu peke yake, utakuwa salama. Katika kila jambo muweke Yesu peke yake, utakuwa salama. Kama ni changamoto za ulimwengu huu, mtafute Yesu peke yake, nawe utakuwa salama. Kama ni habari ya mambo magumu, aidha ni ada shuleni, aidha ni mwanafunzi, aidha ni familia, aidha imekosa amani, baba na mama hakuna furaha, ni ugomvi, tunatafuta namna ya kuweza kurudisha amani. Nataka nikwambie, hakuna mweza yote wa kurudisha amani, ni Yesu peke yake. Kama ni pale kazini hakuna tumaini, hakuna mahusiano mazuri ya wafanyakazi wenzangu, nataka nikwambie mwenye kurudisha, kupatanisha ni Yesu peke yake. Biblia yangu inasema kwamba baada ya vurugu zote hizo, matukio yote hayo, kila walichokiona waliishiwa nguvu, wakaishiwa nguvu zao, lakini walipotizama hawakuona chochote kile, waliona Yesu peke yake. Rafiki yangu, mchana wa leo mwangalie Yesu kwa kila jambo. Rafiki yangu, mchana wa leo mtizame Yesu kwa kila tukio. Rafiki yangu, mchana wa leo mtizame Yesu kwa kila jambo unalolianza. Usikubali kuanza peke yako. Kama ni kwenye mahusiano, anza na Yesu. Kama ni kwenye familia, anza na Yesu. Kama ni kwenye kazi, anza na Yesu. Na ndiyo maana wiki hii tutakuwa na ajenda tu ya nitakwenda. Ambao watakwenda ni walioona habari za Yesu. Hawezi kwenda maana hauna cha kuhubiri kama utakuwa na habari ya Yesu. Walio na ujumbe wa Yesu hawatakaa sehemu moja, watakwenda kwa spidi maana wana ujumbe wa Yesu. Waliobeba ujumbe wa Yesu hawataridhika kukaa mahali pamoja, watasema nitakwenda, aidha kwa mali zangu nitakwenda, aidha kwa nguvu zangu, kwa sauti yangu nitakwenda, aidha pale kazini nitakwenda, nikatangaze habari za Yesu. Wakati tukiwa tumesimama, tuimbe tena ule wimbo wetu wa namba 34.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana, kisa chake cha thamani hunipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani.
Hakuna habari nyingine mchana wa leo, ni kumsikia Yesu. Hizo ndizo habari za matumaini kwa sisi tuliorudi nyuma katika dunia iliyokosa matumaini. Huyu ndiye habari ya tumaini. Leo hii yawezekana uko hapa. Ninapenda nitoe tu wito mmoja ambao utakwenda kufunga na ombi la pekee mchana wa leo. Yawezekana uko hapa ndiyo. Yawezekana pitia katika changamoto nzito ndiyo. Yawezekana changamoto yangu nimemlilia Mungu muda mrefu. Ni yawezekana nikitazama sioni nuru, sioni tumaini, lakini bado ninaona sauti ya Yesu. Lakini bado ninahitaji kumtizama Yesu. Nina imani Yesu anaweza akafanya jambo kwenye maisha yangu. Nina imani Yesu anaweza akanipa tumaini jipya kwenye maisha yangu. Anaweza akafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Kama kuna mtu wa namna hiyo anasema leo hii tunapokwenda kuomba ombi la pekee, una jambo lolote unasema ombi hili lisinipite, Mungu afungue na ya kwangu. Wagonjwa, kama ni mwili wangu ni aina ya ugonjwa unaonisumbua muda mrefu, wewe pia unaweza ukapita mbele. Kama pia kuna mtu anasema nina jambo nimemwomba Mungu muda mrefu sana, wewe pia unaweza ukapita mbele. Leo unahitaji Mungu asikie jambo lako, usisite, unaweza ukapita mbele pia. Habari za Yesu,
Habari za msalaba
za matumaini sana, habari za msalaba aliposulubishwa, pale ndipo wokovu wangu ulipokuwepo.
aliposulubishwa, jinsi walivyomteka
Jinsi alivyomtesa ili mimi niokolewe,
akashinda kaburi.
lakini alishinda mauti kwa sababu yako wewe.
Kisa chake cha rehema, upendo wa kwangu
Thamani upendo aliotoa kwa ajili yako. Yesu anasema haijalishi umekaa mbali naye kiasi gani, haijalishi umerudi nyuma kiasi gani, anasema dhambi zako ni kama tone kwenye bahari, nitasafisha, nitafuta kila kitu, nitakufanya uanze upya.
aliyetoa maisha ipokee wokovu. Nipe habari za Yesu,
Haijalishi kwenye familia yako ni mambo gani yanakusibu, haijalishi ugumu wa maisha, haijalishi changamoto nzito unayokutana nayo, Yesu anakuita leo.
kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani
Anasema mwanangu, njoo, nipo kwa ajili yako, ninakuita. Habari yangu ni njema, nikuponye.
unipendeza sana.
Habari yangu ni njema, nikuokoe. Njoo rafiki yangu.
Nipe habari za Yesu,
Habari za Yesu, habari za Yesu,
kwangu nita sana.
habari za Yesu.
Kisa chake hunipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba sifa
Malaika wengi waliimba sifa aliposhinda mauti kwa ajili yako.
alipoleta amani kwa watu wa dunia.
Yesu anakuita mchana wa leo.
Nipe habari za Yesu,
Nipe habari za Yesu. Yesu anasema
kaza moyo.
kwa habari yoyote msikieni Yesu. Tuombe. Baba yetu, tumekusikia wewe uliyekuwa Mungu, wewe uliye Mungu, wewe utakayekuwa Mungu siku zote.
Uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, uliyetupatia uhai mpaka wakati huu tunavuta pumzi hii, ambaye neema yako ni kubwa kila itwapo leo, upendo wako haupungui kwetu, hata wadhambi unawapenda, upendo wa ajabu kiasi gani! Lakini bado wakati mwingine tunatanga mbali, tunarudi nyuma, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini bado neema yako haichoki kutuvuta karibu na wewe. Jina lako litukuzwe mchana wa leo. Wana na binti zako wamepiga hatua kadhaa kuja mbele zako kama ishara ya unyenyekevu mbele ya kiti chako cha rehema. Kila mmoja akiwa na jambo lake moyoni mwake, kila mmoja akiwa na jambo zito linalomsumbua, lakini wamekuja kwako uliye mwamba imara. Tupokee kama tulivyo. Sikia sauti za watoto wako, sikia sala zao, sikia dua zao, nenda kawatakabali katika mioyo yao, kazungumze nao, kaamshe mambo yaliyolala. Kama ni magonjwa, kaushe seli zilizokufa, kazifanye kuwa upya, ili mtu huyu magonjwa yakakome kwenye mwili wake. Kama ni ugonjwa wa muda mrefu, mtu mmoja anasumbuliwa mahali hapa, amekuwa akisumbuliwa sana, ameenda hata kwa madaktari, lakini habari ni kwamba imeshindikana, na wengine wanasema ugonjwa hakuna, lakini mtoto wako anateseka kila itwapo leo. Muone mtu wa namna hiyo pia. Mungu, leta uponyaji kwa mtu huyo, leta uponyaji katika mwili wa mtu huyo leo hii. Baba, kama ni habari za familia zetu, wakati mwingine hakuna matumaini, wakati mwingine vipato vyetu vinashuka, maisha yamekuwa ni changamoto, hata tukionana nyumbani kila mmoja anamuona mwenzake kama adui. Lakini Mungu, kwa kuwa uliwaunganisha, kwa kuwa ni watoto wako na uliwaumba wewe hapa duniani, nenda kafanye kuwa mapya katika familia hiyo, karudishe mambo hayo kuwa mapya, wakarudi enzi zao za uchumba na hatimaye wakatukuza milele. Kama ni mabinti wanatafuta wachumba, Mungu kawapatie. Kama ni vijana wa kiume wanatafuta wachumba, nenda kawapatie. Wengine ni wanafunzi, kabariki masomo yao Mungu. Nenda kamguse kila mmoja mchana wa leo. Watu hawa nenda kaseme nao. Unajua kila mtu anapoongea na wewe, moyo wake anapotamka ndani yake unafahamu. Kagusa jambo hilo, nenda kalete mabadiliko, uponyaji, nguvu ya pekee. Nenda kamfanye mtu huyu kuwa mpya, akakuone wewe na hatimaye akatukuze siku zote. Asante Mungu kwa maana umesikia sala zetu. Asante kwa sababu umesikia dua zetu. Asante kwa sababu umeenda kugusa maombi ya watoto wako. Kila aliyeomba moyoni mwake umemsikia Mungu. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Sasa tunakaa kimya tukiamini kwamba umesikia maombi yetu na utajibu sawa na mapenzi yako. Nenda kuwabariki wazee wa kanisa katika kanisa hili. Nenda kambariki na mchungaji katika kanisa hili. Ndani ya mtaa huu anayoongoza, kamtie nguvu kuongoza kundi hili lizuri ili wote tufike mbinguni. Maana tumeomba haya katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.